Kada wa chama cha NCCR Mageuzi ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Joseph Selasini ametangaza kuhamia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Selasini ametoa taarifa hiyo leo Ijumaa Machi 22 mwaka 2026 akiwa jijini Arusha alipojitokeza kushiriki mkutano wa hadhara wa Chadema unaofanyika jijini humo. "Nilipata ajali ya kisiasa na baada ya kutafakari kwa kina nimeamua kurudi Chadema," amesema Selasini. Katika siku za hivi karibuni, Joseph Selasini amekuwa akiunga mkono yale yanayofanywa na Chadema na mara kadhaa amekiri kwa kusema kuwa chama kilichopo kwenye uelekeo sahihi kwa sasa ni Chadema.
Selasini. Dakika chache zilizopita nilikuwa makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi. Ninashukuru kwamba mmekuja kutusikiliza kwa sababu ninaomba sana kupitia kwenu Watanzania sehemu mbalimbali na wote wanaofuatilia siasa zetu za Tanzania wafahamu kuwa kuanzia leo mimi nimejiondoa kwenye chama cha NCCR Mageuzi na nimejiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na ningependa kabla sijawaeleza sababu za kuondoka NCCR Mageuzi, niseme tu kwamba nachukua nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa kuwaomba radhi wana Chadema. Kwanza chama, viongozi wake, wanachama wake, hususan wanachama wa jimbo langu la Rombo ambao kwa namna moja au nyingine walikwazika na kuondoka kwangu. Chama hiki kiliniheshimisha, chama hiki kilinipa ubunge kwa miaka 10, na kwa vyovyote vile kuondoka kwangu lazima kuna watu watakuwa kwa vyovyote vile wamepata maumivu. Kwa napenda nichukue nafasi hii kwa hao wote kuambia kwamba nilipata ajali ya siasa, na wanasiasa wanapata ajali mbalimbali, na baada ya kutafakari kwa kina nimeamua kurejea kwenye chama changu ambacho ndicho kilichonifanya hata nikajulikana zaidi katika siasa za nchi yetu. Hilo la kwanza. La pili, nimeamua kujitoa NCCR Mageuzi kwa sababu baada ya kutafakari sana nimejiuliza, mimi ni mpinzani kama mnavyofahamu, sio mpinzani wa jana wala wa juzi. Mimi niliingizwa kwenye siasa za upinzani na kaka yangu Mzee Mabere Nyaucho Marando mwaka 1990. Leo tunavyozungumza ni miaka 36. Kwao ni mpinzani. Hata nilipoondoka Chadema kipindi kile sikurudi CCM. Mimi nilifikiri nirudi NCCR Mageuzi kwa sababu ni chama ambacho nilishiriki kukianzisha. Sasa kutoka kwangu leo hii, moja kati ya sababu ninajiuliza kama bado NCCR Mageuzi ni chama cha upinzani au kitaendelea kuwa chama cha upinzani au ni kati ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Najiuliza hivyo na mashaka haya hayajaanza leo, kwa sababu kama jamii mnavyokumbuka, mimi nilikuwa nimeteuliwa na NCCR Mageuzi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu ambao baadaye uligeuka kuwa uchafuzi uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, lakini nilikataa. Nilikataa kwa sababu mijadala mingi ilikuwa inaendelea katika nchi hii kuhusu marekebisho ya katiba, kuhusu tume huru ya uchaguzi na sheria nyingine ambazo zilipaswa zitumike kwa ajili ya kusimamia uchaguzi, kwa mfano marekebisho ya sheria ya jeshi la polisi na mambo kama hayo. Baada ya kukataa, wenzangu walienda kwenye uchaguzi na nilianza kuona mabadiliko, kwa sababu sisi salamu zetu Ni NCCR Mageuzi, NCCR wananchi wanaitikia mageuzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.